Kwa hiyo pia sitaki kusema kwamba hatuwataki vijana, lakini nitoe rai kwa vijana kurejesha mikopo ambayo tunawapa. Na kama tulivyosema, mikopo hii ndugu zangu itumike kufanya kazi zenye tija. Na furahi nimepita katika mabanda mbalimbali, nimeridhishwa na kazi kubwa na nzuri ambayo vikundi vya kina mama mkoa wa Iringa na vijana wanafanya. Kwa hiyo nipongeze sana, lakini na mimi nataka kutoa maelekezo kwa wakurugenzi wa halmashauri. Amezungumza mwenyekiti wangu wa CCM wa mkoa, mambo ya kupeana mikopo viduchu yamepitwa na wakati. Wapeni wanawake mikopo yenye tija, mikopo itakayowawezesha kuanzisha viwanda, kuanzisha biashara, lakini mikopo itakayowezesha kutoa ajira kwa watu wengine. Kwa hiyo nasubiri Rasi anasema nitatoa mikopo, tutaiona hiyo mikopo ya Rasi. Lakini hivi kuna vikundi vinashindwa kutumia milioni 100 mpaka 200. Kwa sababu maafisa maendeleo ya jamii ni jukumu letu kuwajengea uwezo. Tunataka kuona viwanda vya kina mama vilivyosimama kwa sababu ya mikopo ya 4% ya wanawake. Lakini kuna jambo jingine ambalo nataka kulisisitiza kwa wakurugenzi. Nimelikuta pahala wanawake wana biashara zao au vijana wana biashara zao. Sasa anaambiwa lazima kwanza uwe na biashara. Kanuni kifungu cha 37A cha sheria ya fedha za serikali za mitaa na kanuni za utoaji na usimamizi wa mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu zinaelekeza mikopo itolewe kwa madhumuni mawili makubwa. Kwanza, kuwawezesha wanawake, vijana au watu wenye ulemavu kuanzisha shughuli zao. Sasa kumetokea katabia hupewi mpaka uwe na biashara. Sasa maana ya mkopo ni nini? Iringa oye! Kina mama oye! Unapomwambia kikundi hamna biashara, sijui kwanza kuwa na ofisi, kuwa na sehemu, umeyatoa wapi hayo mambo? Kwa sababu Iringa oye! Sasa watu watafanyaje biashara? Kwa sababu mimi Ummy Mwalimu nina mawazo mazuri na wenzangu, sina biashara, tumekaa tumeandika andiko, tunaomba mikopo, unatuambia lazima uwe na sehemu, lazima uwe na nini. Ni kinyume na sheria na kanuni. Kanuni zinaelekeza mikopo itolewe kwa sababu kubwa mbili: kuanzisha biashara au shughuli za ujasiriamali na kuendeleza. Kwa hiyo anayeanzisha ni ruksa, ni haki yake kupata mikopo, na anayeendeleza shughuli yake ni ruksa kupata mikopo. Nipo na maafisa wangu hapa wa TAMISEMI. Kama hili halijakaa vizuri, niandalieni waraka ni utume kwa halmashauri zote. Wanachotakiwa kufanya ni kujiridhisha, je, andiko hili la biashara hii litarudisha fedha inayoombwa? Hiyo ndiyo kazi ya maafisa maendeleo ya jamii. Kwa hiyo ninasisitiza tuache vikwazo, tuache ukiritimba. Wanawake wanazungushwa kweli kupata mikopo. Ujumbe umefika, si ndio? Na huu ndio ujumbe wangu mkubwa kwa wakurugenzi wa halmashauri zote nchini. Mikopo itolewe kwa shughuli zinazoanzishwa na shughuli zinazoendelezwa kama sheria na kanuni za utoaji na usimamizi wa mikopo inavyotaka. Lakini kubwa, amesema mwenyekiti wangu wa chama, Mambo ya kupeana vikopo ngoja niwachekeshe kule kwetu Tanga. Eti mko kikundi cha watu watano, alafu mnapewa mkopo wa 500,000. Sasa 500,000, sisi Waswahili tunapenda starehe na furaha. Tukimaliza pale, vile vikundi vya kina mama wanagawana kila mtu laki yake moja. Haya, ndugu yangu, nenda kanunue dera lako zuri. Nenda kanunue sandals yako nzuri. Unapita sokoni Ngamiani, unanunua kilo 2 yako ya mchele, mnanunua nyama. Sisi tunakula samaki, kwa hiyo kula nyama ni kitu cha hamu, kwa sababu tunakula sana samaki. Mnakula nyama, mnasema na sisi tumeshaonja, alhamdulillah. Hakuna uendelezaji. 500,000 watu watano, mnafanya kitu gani? Kwa hiyo nilitoa maelekezo, sijaliweka vizuri kwa sababu nashindwa kutoa maelekezo ya moja kwa moja. Nilisema angalau halmashauri iangalie mazingira yake na kiasi cha fedha wanachokusanya. Kama kuna kikundi kimoja kitaleta impact, wanataka milioni 50, wapeni. Kama kuna kikundi, ngoja nione takwimu zenu hapa, lakini nataka tuwasikilize watoa mada. Mimi ngoja nimalize jamani, kusudi tuwasikilize watoa mada. Kwa mimi la kusisitiza ni hilo, lakini jambo jingine ambalo nataka kulisisitiza ndugu zangu wana Iringa, wanawake wa Iringa, tunapopata mikopo hii, sawa ndugu zangu, tuitumie kwa shughuli tuliyoombea. Lakini mimi nawafahamu watu wa Iringa ni wachapakazi, wanawake wa Iringa ni wapambanaji, wanawake wa Iringa ni wanawake makini. Kwa hiyo fedha hizi tuzitumie kwa ajili ya kuongeza kipato chetu, kwa ajili ya shughuli za ujasiriamali ili kujiongezea kipato chetu. Lakini na mimi naomba niase, kwa sababu tuko hapa kongamano la wanawake. Ndugu zangu, ukiwa na fedha nyumbani, baba akiamka asubuhi ameacha 5,000, we ukiweka hata 1,000, heshima ya nyumba pia inakuwa ya mke, si ndio jamani? Upendo unaongezeka. Lakini wewe kila siku ni kuomba, kila siku naomba hela ya sabuni, hela ya chumvi, hela ya nini, ndio mwenzio hapo anapokuona huyu hana maana. Kwa hiyo kujiwezesha kiuchumi pia ni sehemu ya kujenga mahusiano bora ndani ya familia zetu. Lakini niombe sana basi, tukipata hela tusianze dharau na kejeli kwa waume zetu. Maana hawa ni kaka zetu, ni baba zetu, ni waume zetu, ni wajomba zetu. Kwa sababu mwingine akishapata hela basi mwanamke ndiyo yeye, hajali mume, hajali familia. Hapana. Mimi naamini kabisa tukiongeza kipato chetu ni sehemu pia ya kuimarisha ndoa zetu na familia zetu. Kwa hiyo niwaombe sana pia kuhakikisha mwanamke tutaendelea kubaki mwanamke katika masuala ya kimaumbile ambayo ametuumba Mwenyezi Mungu. Lakini jingine ambalo nataka kulikumbusha ni kuhakikisha tunapojikomboa kiuchumi pia ni sehemu ya kupambana na ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Kwa hiyo mikopo hii tuichukue, kwa sababu kuna mwingine ananyanyasika, atafanyaje na kula anapata hapo, hawezi kutoka kwenye mateso, vipigo, masimango. Kwa hiyo pia tuitumie fursa hii, kongamano hili pia kupambana na vitendo vya ukatili wa kijinsia pamoja na ukatili dhidi ya watoto. Nilipata heshima ya kuwa waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto kwa miaka 5. Wamesema wenzangu na mimi nataka nikiri, ni kweli. Tafiti zote zinaonyesha vitendo vya ukatili dhidi ya watoto wetu vinafanywa na watu walio karibu na watoto wetu, watu tunaowajua, baba mdogo, mjomba, kaka, sijui jirani. Kwa hiyo sisi ndio tunatakiwa kina mama kuwa mstari wa mbele katika kupambana na vitendo vya ukatili wa kijinsia. Ndugu zangu, jambo la mwisho kuhusu kongamano letu linalohusu kuwawezesha wanawake kiuchumi ambalo nataka kulisisitiza ni kwamba nimepokea maoni mbalimbali kutoka kwa wananchi kwamba waziri, wengine tuna mawazo mazuri sana, lakini ili tupate mikopo lazima tuwe watu watano. Mwanzoni tulikuwa watu 10, hizi kanuni tumeshusha, tumesema wasipungue watano. Nataka niende nikamshawishi Rais Samia Suluhu Hassan Aniruhusu tupunguze watu watano iwe watu watatu, kwa sababu watu watatu hapa, mimi mwenyekiti na katibu, ni rahisi kubanana, ni rahisi kujua biashara yetu inaendaje. Watu watano inakuwa kidogo ni ngumu. Kwa hiyo hili nitaenda kumwomba Mheshimiwa Rais aniruhusu kipindi cha bunge linalokuja, na naamini Mheshimiwa Jessica na Mheshimiwa Rita Kabati mtaniunga mkono, nilete mapendekezo ya vikundi visipungue watu watano. Nakumbuka marehemu Ruge wa Clouds alisema hata mtu mmoja, lakini mmoja sasa kidogo itakuwa ngumu kwa sababu hakuna ile tunaita nini, yani kwa sababu hakuna ile guarantee nadhani dhamana. Kwa hiyo acha tu tuwe watatu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nataka pia kulifanya, niombeeni kwa Mwenyezi Mungu. Na jingine ambalo nataka kulisisitiza ni kwamba sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendelea pia kuboresha utoaji wa mikopo kwa kina mama, ikiwemo kutengeneza mfumo wa kielektroniki wa usimamizi wa mikopo ili kuwezesha utoaji na usimamizi wa mikopo ya 10% katika mamlaka za serikali za mitaa. Lakini pia tutaandaa mwongozo wa usimamizi ambao unaelekeza namna bora ya utoaji wa mikopo kwa kuzingatia michanganuo ya miradi ya vikundi iliyowasilishwa na makusanyo halisi ya mapato ya ndani ili kuwezesha vikundi hivi kutekeleza miradi waliokusudia na kufanya marejesho. Lakini pia kama ofisi ya Rais TAMISEMI tutatoa elimu zaidi kwa wasimamizi wa mikopo ya halmashauri zetu kutumia fedha za marejesho kwa ajili ya kutoa mikopo kwa vikundi vingine vinavyokidhi vigezo ili kuongeza wigo wa utoaji mikopo. Aidha, fedha hizo zitumike kwa utoaji wa mafunzo kwa vikundi, ufuatiliaji wa marejesho pamoja na usimamizi wa shughuli za vikundi. Ndugu zangu, narudia tena kuwashukuru kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika kongamano hili. Wanawake wa Iringa nimewapenda sana, na niruhusuni nitaondoka kesho, lakini nitarudi Iringa, nitapita halmashauri zote kuangalia shughuli za maendeleo, lakini pia naamini nitapata fursa ya kusikiliza kero na changamoto za wananchi. Asanteni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hongera sana kwa kazi kubwa na nzuri unaoifanya. Mmemuona, mnaweza mkasema alikuwa ni mgeni ndani ya CCM, lakini sio mgeni katika kutatua kero za wananchi. Ameanza vizuri na anafanya vizuri. Na hawa ndio viongozi wanawake, wakipewa nafasi wanabebeka. Ukibebwa shikamana. Mheshimiwa Queen ameonyesha kabisa ukuu wa mkoa wa Iringa unamtosha. Hongera sana na Mwenyezi Mungu akubariki, na mimi nitakuunga mkono. Lakini tunampongeza na rasi wetu, naye mwanamama sijui yuko wapi, naye mpambanaji, anafanya kazi kubwa na nzuri katika kusimamia shughuli za uongozi na utendaji katika mkoa wa Iringa. Tunawashukuru wenye viti wa halmashauri, wakurugenzi, madiwani wenzangu, na wategemea sana. Bila nyie siwezi kuwa waziri wa TAMISEMI imara. Na wategemea sana madiwani katika kuzisimamia halmashauri zetu. Sekretarieti ya mkoa tutakutana kesho asubuhi, tutapeana moyo, hamasa na elimu zaidi ya jinsi ya kuboresha usimamizi wa halmashauri zetu. Nimalize kwa jambo moja. Mmoja wa waliotuombea dua, nimeambiwa anaitwa Bi Hadija Saidi, alitoa tafakuri ya leo kwamba pamoja na kuwezeshana kiuchumi, lakini kuna mmomonyoko wa maadili katika jamii zetu, na kubwa, watoto wetu hawana muda wa kusoma elimu ya dini. Nataka kukubaliana na dada Hadija, hii kero changamoto na mimi nimeiona. Nilipokuwa jimboni Tanga, watoto mpaka saa 2 usiku hawajarudi nyumbani, eti wanasoma tuition. Mbona sisi tulifaulu bila kusoma hadi saa 2 usiku? Kwa hiyo nimeshaongea na waziri wa elimu Profesa Ndalichako, tutatoa maelekezo. Watoto wanatakiwa kupata muda wa kucheza, muda wa kufanya shughuli ndogo ndogo nyumbani, muda wa kujifunza biashara ndogo ndogo za wazazi wao nyumbani, muda wa kusoma dini.
Sasa hivi elimu imegeuzwa kama vile ni biashara, na hiyo tuition sasa haifanyiki bure, watoto wazazi wanachangia. Sasa hizi shule za msingi na sekondari zote ziko chini yangu. Nimeongea na Ndalichako, tutatoa maelekezo, lakini narudia kuwataka wakurugenzi kuwasimamia walimu wakuu. Watoto hawafaulu kwa kusomeshwa muda mrefu. Kama mtoto anatakiwa kusoma vipindi kwa muda wa masaa 8, tunaamini ataweza kukava vitu vyote ambavyo anatakiwa kukava. Kwa hiyo muwaelekeze wakuu wenu wa shule, michezo ya tuition mpaka saa 1, saa 12 usiku Jumatatu tena mpaka Jumamosi bwana. Yaani mpaka Jumamosi umelala, unaamka, unauliza mtoto yuko wapi, unaambiwa ameenda shuleni tuition. Hatuwajengi watoto. Hatuwajengi watoto, tunawaharibu watoto kwa kuwachosha kusoma muda wote bila kupata muda wa kupumzika au kujifunza biashara au kujifunza mambo mengine. Kwa hiyo tafakuri ya leo nimeinoti, dada Hadija Saidi, nitaifanyia kazi na nitaitolea maelekezo. Baada ya kusema hayo, naomba kusema sasa nimefungua rasmi kongamano la kuwawezesha wanawake kiuchumi na kijamii. Twende pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na mimi sasa nasubiri kusikiliza mada. Naamini tutatoka na madini ya kutosha ambayo yatakwenda kutusaidia kuongeza uelewa katika utendaji wa shughuli zetu. Wengine tuna mawazo mazuri sana, lakini ili tupate mikopo lazima tuwe watu watano. Mwanzoni tulikuwa watu 10. Hizi kanuni tumeshusha, tumesema wasipungue watano. Nataka niende nikamshawishi Rais Samia Suluhu Hassan aniruhusu tupunguze watu watano iwe watu watatu, kwa sababu watu watatu hapa, mimi mwenyekiti na katibu, ni rahisi kubanana, ni rahisi kujua biashara yetu inaendaje. Watu watano inakuwa kidogo ni ngumu. Kwa hiyo hili nitaenda kumwomba Mheshimiwa Rais aniruhusu kipindi cha bunge linalokuja, na naamini Mheshimiwa Jessica na Mheshimiwa Rita Kabati mtaniunga mkono, nilete mapendekezo ya vikundi visipungue watu watano. Nakumbuka marehemu Ruge wa Clouds alisema hata mtu mmoja, lakini mmoja sasa kidogo itakuwa ngumu kwa sababu hakuna ile tunaita nini, yani kwa sababu hakuna ile guarantee nadhani dhamana. Kwa hiyo acha tu tuwe watatu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nataka pia kulifanya, niombeeni kwa Mwenyezi Mungu. Na jingine ambalo nataka kulisisitiza ni kwamba sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendelea pia kuboresha utoaji wa mikopo kwa kina mama, ikiwemo kutengeneza mfumo wa kielektroniki.